Ni kawaida kutaka kuboresha hali yako ya kifedha, lakini ni muhimu kukumbuka kuwa utajiri sio pesa tu. Kupata utajiri kunahitajika kuchukua mkalaba kamili unaohusisha kusimamia rasilimali zako za kifedha na kukuza vipaji vyako na ustawi wa kiasia. Hapa kuna vigezo vya jumla vya kukusaidia katika pambano hili ambao ni 7.
Na kwa hiyo ukiwa mpya kutazama hii channel ya siku za leo, usisahau kusubscribe na piga alama ya dole ili usikose na video ambayo itakuja baadaye.
1. Weka malengo ya kifedha. Amua utajiri unaomaanisha nini kwako na weka malengo wazi ya kifedha. Ya pili, simamia fedha zako. Tengeneza budget, weka akiba mara kwa mara, epuka madeni yasiyo ya lazima na wekeza kwenye busara. Yaani wekeza kwa busara. Ya tatu, jenga ujuzi wako. Wekeza katika elimu na ujuzi wako ili kuongeza thamani yako katika soko la ajira. Ya nne, chukua hatari zilizokokotwa. Kuwa wazi kwa fursa za uwekezaji au ujasiriamali, lakini hakikisha kuwa unafanya utafiti wa kina na kufanya maamuzi sahihi. Ya tano, sitawisha mtazamo chanya. Pata mtazamo chanya ya uamini katika uwezo wako na kufikiria malengo yako. Ya sita, ambao ni kufanya kazi kwa bidii na ustamiliwa. Mafanikio ya kifedha mara nyingi yanahitaji bidii, nidhamu na ya saba, usisahau kuhusu ustawi wa kihisia. Utajiri sio tu kuhusu pesa. Hakikisha unatunza afya yako ya kiakili na kihisia, kukuza mahusiano mazuri na kupata usawa wa maisha wa kazi. Sasa basi, walakini ni muhimu kuelewa utajiri ni ya kibinafsi na kila mtu anakuwa na ufafanuzi wake wa kibinafsi wa mafanikio ya kifedha. Tafadhali jisikie huru kuchunguza vidokezo. Tafadhali jisikie huru kuchunguza vidokezo hivi kwa njia zinazolingana na maadili, malengo na hali zako ni kibinafsi.